Ni miezi miwili imepita, mtangazaji Diva the Boss hajasikika kupitia kipindi cha Ala za Roho kinachoruka kupitia Clouds FM, na alisema kwamba atakuwa nje kidogo ya radio na atakuwa busy na online TV yake ya Diva TV ambayo ameianzisha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza kustop kidogo kutangaza na hajafukuzwa kazi, ila ye mwenyewe tu aliamua kuwa busy na online TV yake ambayo ameanzisha, na atakeza energy yake huko kote, na atafanya kila kitu kwenye online TV, na wale watu ambao walikuwa wanamfuatilia hewani kupitia kwenye radio, sasa ni time ya kumfuatilia kule kwenye online TV. Ila siku ya leo Diva the Boss ametangaza tena kurudi Clouds FM, na kuanzia Jumatatu ataanza kusikika tena kwenye kipindi cha Ala za Roho ambacho kilikuwa kinatangazwa na Mojay mpaka muda huu, na Jumatatu atarudi mwenyewe Diva, na huenda Mojay akasepa kabisa kwenye kipindi hiko au Mojay akaendelea kutangaza na Diva the Boss. Tutafahamu kuanzia Jumatatu baada ya kuwa busy kidogo nje ya Clouds FM na nje ya radio tangu alipozinguana na Alikiba kipindi ambacho anachia wimbo wa Dodo. Tuliona maneno yalikuwa mengi kwenye social media. Alikiba alimuita Diva Kigagula, tuliona kwenye interview Diva alizungumza mambo mengi kwenye social media mpaka aki-expose zile chat zake za WhatsApp ambazo alikuwa anachat na Alikiba kwamba alikuwa ni mpenzi wake, ila baadaye walizinguana. Kila kitu tulifahamu kipindi ambacho Alikiba na Diva walizinguana, ila wakamaliza tofauti zao, na Diva kuanzia Jumatatu anarudi tena kupitia Ala za Roho.